Tuko na vizuri gani? Tulikuwa mwele ville ya Goma, unatoka Kahimbi, shibe tulikuwa tunekala kwa entrée ya président, ukishuka muvile c'est fini, ile chemise ulivala na njo ile hautasema sema urudi na sasa utanafika hata mfasi mwa una changer hata na nguo juu Goma ilikuwa insupportable juu ya vumbi. Goma ilikuwa invivable, kila mtu anayua. Huko nenda mukazi muvile, unapita mwele ma RVA, uko unapita pita ma quartier juu vumbi ilikuwa ya grave. Ma société zetu za leta zilikuwa pale. Combien de fois balipata ma financement? Balijenga mabarabara, munaangalia pale ku tribune, barabara mwe ilifanyaka une semaine, goudron ikaanza tokote karibika. Mais initiative ya batoto ya mugini, ya banotable ya muvile, banasikilizana avec sériosité. Vous savez quoi? Kuko mtu mwenye anakulaka, unasema huyu alikula mais alijenga, na kuko mwenye anakulaka na anakuharibishia na ile kidogo yenye ulikuwa unabakiana nayo na yenye ungepita tamu. Kama leo mtu wa Goma anaenda piga mikono kuridi kile yenye mzee Mode anapata, en tout cas appelle-toi à partir ya leo kama uko mulozi, kama we mtu wa Goma tena kamata photo ya Mode, que tu sois Munande, que tu sois Mushi, que tu sois Murega, tout Congolais qui retrouve à Goma, kama tena kamata photo ya Mode unaitia ku réseaux sociaux kujimoke naye, parce que ye njo représentant wa Sokok. En tout cas, koma jina yako ingine kwa majina zoko nazo, jiite mulozi, jiite mulozi. Shi tuko tunalia bale ba leader hapa Bukavu, tunalia bale ba patron benye biko na amour ya ville kwenye biko. Tuko na bangapi hapa patron tu hapa Bukavu, na même ata ampoule kutia ku bâtiment yake ya 5 étages, 6 étages inje anashinda kuitia. Mais ce monsieur là akikuta ke goudron inaishia 300 mètres de chez lui, ana prolongé et les gens bénéficient derrière ça, ma éclairage public et tout ça. Mais attends attenjo, mutu mtena kwa na roho mubaya, vous commencez à commenter, à publier, à vous moquer. Utena kujimoquer na Sokok, pour ne pas citer les noms de gens. Mutena kujimoquer na Sokok par rapport ya organisation ya Sokok na embellir le ville ya Goma. Leo hii Goma hii utena tembea na la Gome bila sio kwale malgré maji wetu ile centre ville ile pavé fasi yote, mais tukue bazima, tukue batu bazima. Shinyo tuko tunajipatisha haya. Moi je pensais qu'à partir ya ça banamufunga mwenye chef wa Sokok, vous devez vous mettre à prendre de belles photos de la ville de Goma, ma œuvre ye Sokok qu'on afanya, vous mettez sur les réseaux sociaux, montrer combien de fois aba batu balifanya kazi. Au contraire, selon mimi nayua kama bana devoir njo Sokok, parce que Sokok anakuwaka na système ya kupréfinancer ma projet. Ye anaanza anaonesha kazi, munamuletea makuta. Haiko sa vile makampuni zingine zilikuwaka na un dollar habana juu ya kuanza kazi. Batu ya kwetu tuchange mentalité. Njo maana ennemi ko nakuya na jarishira na kamata njia nenda, parce que anakuta tuko hatupendane, tuko kupigana na mwele distraction, ennemi aingia anatuiba na beba vya maana parce que hatupendane. Juu ya nini utenafanya fête juu ya malaria ya mwenzako? Juu ya nini wewe mtu wa kwetu una hauangalie vizuri mumutu, hauangalie vizuri mumutu, hakuna nani ya reconnaissance. Juu ya nini tuko na roho mubaya mpaka kwa ile niveau? Juu ya nini?